Katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. So, John and Mildred, are you in the house today? Yes. Where is your wife, Mildred? Hello. Hello. Ah, John hapa mbele watu waone. This was our first couple to wed in this church. And they have been on an extended honeymoon. Lakini sasa wamerudi. Naona wako sawa. Haya, naangalia nione kama kuna utofauti, lakini naona mambo ni bado ya, bado mambo bado. Hallelujah. Hey, kwani unaangalia na msika naangalia wapi? Haya, sawa. So this is John and Mildred, a wonderful couple that we had the privilege as a church to wed them and to be together with them. This church supported them in very many ways. And John would like to say thank you. We have a mic for John to say thank you. You can use my, oh, kuna ingine hapa. Sawa. Hii COVID imeleta mambo mingi. Unajua zamani hatukuwa hizo shida. Mic ilikuwa tu inaenda tu. Siku hizi lazima. John, say something. Your wife, Mildred. Congratulations once more.
Yes, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nafurahia sana kuwaona na pia nafurahi zaidi kwa ile siku ambayo mlimpatia mke. Ya, nasikia furaha sana. Okay, zangu sana ni shukurani kwenu kwa kile kitu ambacho mlinifanyia. Mlisimama na mimi kama familia. Kifamilia ile ambayo niko nayo kama nyumbani, hali yao najua ilikuwa iko chini. Haikuwa na kitu yoyote, but kanisa mlifanya jambo ambalo siwezi sahau katika maisha yangu. Na pia kitu kingine, vijana wenzangu, huu upande huu, huku ni kuzuri jamaa, huku ni kuzuri, yeah, huku ni kuzuri sana, yeah. Ni kuzuri kwa sababu gani? Hata asubuhi kabla aende mahali popote lazima anakugusa. Hello, morning. Yaani ni raha jamani, ni raha sana. So please, vijana wenzangu, fuateni hii njia. Yeah, that's all naweza waambia. Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Your wife can say something. Mildred, say something.
Asifiwe Yesu. Nashukuru Mungu alinilinda, yaani siku zote naona mkono wake pamoja na sisi na tuongoze katika maisha yetu, tunaona mkono wake na tutendea maisha mema. Hakuna siku ambayo tulishaipata shida katika ndoa yetu. Kila siku asubuhi tukiamka, tunaona mkono wako pamoja na sisi. Kama chache, Mungu abariki.
Asante. Thank you, thank you, thank you. Would you stretch your hands? Let's bless them one more time. Father, in the name of Jesus, we thank you for this wonderful couple, John and Mildred. We speak your blessings upon their lives. We speak your goodness. We speak your faithfulness. We speak your joy, your peace. We speak understanding and agreement in everything that they do. May they see your blessings and they may see your progress in their lives. Take them from one glory to another glory in the name of Jesus. Expand them their territory. Make them fruitful and productive in the name of Jesus. And may they subdue their enemies in the name of Jesus. Lord, as a church, once again, we speak your blessings upon them. And we say they are a blessed family in the name of Jesus.